Mapema mwezi Mei mwaka huu, Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda alitia saini mswada wa sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja katika taifa lake. Sheria iliyotoa hukumu ya kifungo cha miaka 10 jela kwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, halikadhalika adhabu ya kifo. Kitendo ambacho kilizua mivutano na maoni mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Uganda, ikidaiwa kuwa ni sheria ya kibaguzi na ambayo inakwenda kuharibu taswira ya Uganda kimataifa.
Arresting us for literally doing nothing, for simply existing, you know? But where are we supposed to go? How did we become refugees in our own countries?
Ikumbukwe tu kwamba kabla ya Rais Museveni kusaini mswada huo kuwa sheria, ilipitishwa na bunge kwa wabunge wote 389 isipokuwa wabunge wawili kati ya wabunge 341 mapema mwezi Machi.
Children, we are making this law for the children of our children. This country will stand firm.
Katika juma hili, Benki ya Dunia ilitangaza kusitisha mikopo mipya kwa taifa la Uganda kutokana na msimamo wake wa kupinga vikali mapenzi ya jinsia moja. Hata hivyo, naye Rais Yoweri Kaguta Museveni hajakaa nyuma katika hili, ambapo amejitokeza na kueleza msimamo wake kuwa Uganda imekuwa ikijaribu kupunguza kukopa nje na haitokubali kuingia katika shinikizo kutoka katika mataifa na taasisi za kigeni. Akaendelea kueleza kuwa ni wazi kuwa Benki ya Dunia na washirika wengine wanajaribu kutulazimisha kuacha imani zetu, utamaduni wetu, miiko na uhuru wetu kwa kutumia pesa, akieleza kitendo hicho kuwa ni udhalilishaji wa Waafrika wote.